Yesu kazi zake zinaeleweka. Yeye kazi zake zilikuwa ni njema. Maandiko nasema huyu Yesu alikuwa akiwaponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Yesu hakuwa kawaida. Akazunguka, akaenda Kapernaumu, akaenda Nazareti, akaenda Yerusalemu, akaenda kila mahali. Lakini kila alipokwenda Yesu alikwenda kutenda kazi njema. Nataka nikwambie jioni ya leo, hatujatoka Dar es Salaam tuje tuangalie Mtibwa Sugar hapa sukari kiwanda. Tumekuja kwa kazi za Yesu. Tumekuja kwa kazi njema. Tumekuja tumeleta habari za Yesu aliye hai. Sema amina kama mnanielewa. Sema amina kama mnanielewa. Popote alienda Yesu alitenda mema. Alipofika wakati watu wanateseka, Biblia inasema aliwaweka huru mbali na mateso yao. Habari zake zikaenea kila mahali kwamba yuko mtu wa ajabu. Huyu Yesu alikuja kuwahurumia walioonewa. Kuna watu wameonewa, ndugu zangu. Kuna watu wameonewa na shetani. Na anayewaonea ni nani? Ni shetani mwenyewe. Utasema shetani simfahamu, sijawahi kumuona. Shetani haonekani kwa macho, tunaziona kazi zake. Hata Yesu haonekani kwa macho, tunaziona kazi zake. Na wiki hii kazi za Yesu zitakuwa dhahiri kwenye viwanja hivi kama Bwana ishivyo. Nahitaji mtu mmoja aseme amina kubwa. Alikuja Yesu akatenda kazi njema. Aliwakuta waliofungwa akawafungua. Aliwakuta waliokata tamaa akawainua tena. Kila alikozunguka aliwaona watu walioonewa akawahurumia. Sema amina. Ndio maana tuko hapa, tumekuja kuzivunja kazi za Ibilisi.